Naenda kukuelezea siri hii iliyojificha kuhusu siku yako ya kuzaliwa. Watu wengi hawasemi, ila maombi haya ni muhimu sana kuyafanya katika siku yako ya kuzaliwa kabla hujasherekea kitu chochote. Wakati umeamka tu asubuhi kutoka kwenye kitanda chako, utafanya hivi vitu nitakavyokuelekeza hapa ili kwa ajili ya kufungua riziki zako, mambo yako yote yawe mazuri kwa mwaka huo. Maombi hayo yatakuepusha na magonjwa na vitu vyote vibaya ambavyo vingeweza kukusibu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu ya Seven Beauty. Na wewe kama ni mgeni kwenye channel hii, please please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Kama nilivyosema, moja kwa moja tutakwenda kwenye somo letu, na leo nakwenda kukuelekeza maombi maalum unaweza kuyafanya siku yako ya kuzaliwa. Asubuhi ile siku yako ya kuzaliwa, kama umezaliwa tarehe 15, ile siku itakapofika asubuhi yake utafanya maombi haya maalum. Kabla hujafanya kitu chochote, umeamka tu kutoka kwenye kitanda chako, hakikisha umeshaandaa mahitaji yako haya ili uweze kwenda kufanya maombi haya maalum kwa ajili ya mwaka wako wa kuzaliwa, kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa, ili mwaka wako uende kuwa mzuri, wenye mafanikio, wenye kutajirika, wenye kila kitu kuongezeka kwenye maisha yako na hutopungukiwa na kitu chochote. Nitakueleza njia tatu ambazo utachagua wewe, mojawapo ambayo itakuwa ni rahisi kwako kwa wewe kuifanya. Njia ya kwanza nitakayokwenda kukuelekeza ni kwa kutumia karafuu. Nadhani watu wote mnazijua karafuu. Na hizi ndo karafuu zangu mimi nimeziandaa. So na wewe utanunua karafuu zako, clove. Kiingereza wanaita clove, ila ni karafuu. So utanunua karafuu zako kiasi tu kwa ajili ya kufanya maombi haya. Na kitu kingine utakachohitaji, utahitaji maji ya uvuguvugu au ya moto kiasi. So mimi hapa ni maji yangu nimeshakwisha kuyachemsha, ni yana uvuguvugu. Utaweka maji yako pembeni na kisha utachukua hizi karafuu zako, utahesabu kiasi cha namba uliofika, yani kiasi cha kwamba kama umefikisha miaka, leo ni siku yako ya kuzaliwa, umefikisha miaka 30, utahesabu karafuu 30. Kama umefikisha miaka 25, utahesabu karafuu 25. Kama umefikisha miaka 50, hivyo hivyo utahesabu karafuu mpaka zifike karafuu 50. Na utahesabu karafuu hizo huku ukiwa unazidumbukiza kwenye haya maji ya uvuguvugu au maji ya moto kiasi. Utakuwa ukidumbukiza karafuu moja moja huku ukizihesabu mpaka zifike ule mwaka uliozaliwa. Kama ni karafuu umefikisha miaka 30, utahesabu karafuu 30 huku unazidumbukiza katika haya maji ya moto au maji ya uvuguvugu. Utazidumbukiza kiasi hicho, kiasi cha miaka yako, ni miaka 30, ni miaka mingapi, utahesabu na utazidumbukiza katika haya maji yako ya uvuguvugu. Baada ya hapo, karafuu zilizobaki zitakuwa hazina kazi, utaziweka tu pembeni. Kisha utachukua yale maji yako ambayo umezitia zile karafuu zako, kama ni 30, 40 au 50, kutokana na miaka yako. Kisha utakishika kikombe hiki kwa mikono yako miwili. Ndio maana nimesema maji yasiwe ya moto sana, yawe uvuguvugu, maana utakuwa ukishika kikombe hiki wakati unaanza kuomba. Utaanza kuomba huku umeshika kikombe hiki chenye karafuu hizi, huku ukiomba kwa imani yako, ukiwa unamwamini Mungu kwa imani yako, kwa nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za Mungu, kwamba utakwenda kupokea kila utakachokiomba katika huo mwaka wako uliozaliwa, katika mwaka wako, katika mwaka huo, katika siku yako hiyo ya kuzaliwa, uende ukafungue baraka zako, njia zako, milango yako yote ya mafanikio ifunguke, kusiwe na mtu kuwa na chuki na wewe wala kukufanyia vitu vibaya. Utaomba mambo yako yote yanayokusibu, unayohitaji katika mwaka huo, huku ukiwa umeshika kikombe hiki ambacho ndani umetia karafuu zako. Utaomba maombi yako yote mpaka utakapomaliza. Utaongea mambo yako yote, na hakikisha sehemu hiyo iwe sehemu yenye utulivu mkubwa.
Hakikisha hakutokuwa na mtu yoyote wa kukukatisha. Wakati unaanza maombi haya hakutakiwi kuwe na mtu yoyote ambaye atakukatisha, atakusababisha uanze upya. Hapana. Hakikisha ni sehemu ambayo hakuna mtu yoyote, kama ni mlango umefunga, kusiwe na mtu atakaye kukatisha wakati umeanza kufanya haya maombi. Utaomba, utamaliza kuomba maombi yako yote kwa imani yako, utamuomba Mungu na baada ya hapo utakuwa umemaliza. Kisha utachukua haya maji yako ya uvuguvugu na utatakiwa kuyanywa yote. Ndio maana tukuwekea, usijiweke maji mengi, weka maji ambayo utaweza kuyanywa ukayamaliza. Utatoa tu hizi karafuu, kisha haya maji yako utatakiwa kuyanywa mpaka uyamalize. Na hapo utakuwa umemaliza maombi yako ya siku yako ya kuzaliwa, kumuomba Mungu wako kwa imani yako kwamba akusaidie uwe na mwaka mzuri, mambo yako yaende vizuri, utajirike, ufaidike, uwe mtu wa kupata, usiwe mtu wa kupungukiwa na kitu chochote. Na hii ndio njia ya kwanza ya mtu kufanya maombi katika siku yako ya kuzaliwa. Siku ya birthday yako, usiwe mtu wa kusherekea tu bila kusahau kumuomba Mungu, kuomba nguvu za ulimwengu, nguvu za asili, uweze kutajirika, uweze kufanikiwa mambo yako, usiwe mtu wa kupungukiwa na kitu chochote. Hii ilikuwa ni njia ya kwanza. Njia ya pili utahitajika kuwa, hii ni njia ya kwanza tumemaliza na iweka pembeni. So wewe ambaye utaona hii njia itakuwa rahisi kufanya maombi haya siku yako ya kuzaliwa, itakusaidia sana. Njia nyingine ya pili ni ya kutumia asali. Njia zote ni rahisi sana. Hakikisha utachagua njia ambayo ni rahisi kwako ya kuweza kufanya maombi siku yako ya kuzaliwa. Hii ni njia nyingine na kwenda kukuelekeza ni njia ya kutumia asali. Utachukua asali yako kiasi kidogo tu na utaweka katika bakuli. Hii ni njia ya pili ya kufanya maombi haya siku ya kuzaliwa. Siku yako ya kuzaliwa itakapofika, hakikisha asubuhi wakati unaamka utachukua asali yako kidogo kama hivi na utajifungia katika chumba chako ukiwa una lengo au imani ya kufanya maombi maalum kwa ajili ya kuanza siku yako hiyo ya kuzaliwa kwa baraka, mafanikio, kuongezewa kwenye maisha yako, kuongezeka kwa vitu kwenye maisha yako na usipungukiwe na kitu chochote. Hizi siri nawaeleza ni watu wengi hawawezi kuambia, ila watu wengi njia hizi za asili zinawasaidia sana katika maisha yao. Ukiamini nguvu za asili za ulimwengu hakika zitakusaidia sana, maana ni vitu ambavyo vipo, cha msingi ni kuwa na imani, na ukivifanya kwa njia ninazoelekeza hakika utakwenda kufanikiwa. So utachukua asali yako, utakaa sehemu penye utulivu. Nimesema hakikisha utakapoanza maombi yako kusiwe na mtu yoyote anayeweza kuja kukuita au kukufanya yakaishia nusu, hairuhusiwi. Hakikisha umekaa sehemu ambayo utaanza mpaka utamaliza, kusiwe na mtu yoyote atakaye kustopisha au kukufanya ukaacha maombi haya nusu. So ndio maana nasisitiza ukae sehemu penye utulivu, kusiwe na mtu wa kukusumbua kabisa. Utakapochukua hii asali yako, utaanza maombi haya. Utachukua asali yako na kuchota kidogo kwenye kidole chako kama hivi. Hapo ni baada ya kwamba umeshanuia kwenye hii asali, kama kawaida umeshanuia kumuomba Mungu mambo yako yawe mazuri, kila njia zako zifunguke, mambo yako yawe mazuri, usio na mtu yoyote wa kukuzuia njia zako, usio na mtu yoyote wa kukuwekea nuksi, vifungo wala kitu chochote ambacho kitasababisha njia zako zisifunguke, riziki zako zisifunguke, pesa ziwe ngumu kwenye maisha yako, mambo yako ya mahusiano yawe mabaya. Utaomba kila kitu huku umeshika hii asali yako. Utaomba ukimuomba Mungu, ukiomba kwamba mwaka wako uanze salama, siku yako ya kuzaliwa, mwaka huo uwe mwaka wa mafanikio, kusiwe na kitu chochote kibaya ambacho kitaweza kuharibu huo mwaka wako. Utaomba mambo yako yote unayo yahitaji. Unaomba mwaka huo Mungu akupatie gari, akupatie nyumba, akupe familia, akupe ndoa, kitu chochote utaomba huku umeshika hii asali yako. Na utakapomaliza kuomba utaichota kidogo hivi na kidole na kisha utailamba hii asali. Kwa imani kabisa ukiwa umeshaomba utailamba asali hiyo uliyokuwa umeshika kwenye kidole chako. Na hapo utakuwa umemaliza njia hii ya pili rahisi ambayo nakuelekeza ni namna gani asubuhi ukiamka siku yako ya kuzaliwa, kabla hujafanya kitu chochote, hujasherehekea kitu chochote, kukata keki, kualika marafiki, hichi ni kitu cha kwanza inabidi ufanye asubuhi utakapoamka kabisa, kabla ya kufanya kitu chochote, kabla hujaamka, hujaandaa kitu chochote, utafanya maombi haya maalum kwa ajili ya kumuomba Mungu wako aweze kufungua kila kitu kwenye maisha yako.
Utafanya asubuhi ukiwa na imani. Baada ya hapo utaendelea na shughuli zako kama kawaida, ila unakuwa umeianza siku yako vizuri kwa maombi haya ya kufanya siku yako ya kuzaliwa ikuongezee vitu vingi sana kwenye maisha yako. Hii ilikuwa ni njia ya pili ya kufanya uweze kufanikiwa siku yako ya kuzaliwa isipite bila kufanya maombi. Njia nyingine ya tatu na ya mwisho nitakayokwenda kukuelekeza ni njia ya kutumia mshumaa mwekundu. Hii ni njia nzuri sana utakayokwenda kutumia kuomba maombi yako ya siku ya kuzaliwa. Ile tarehe imefika ambayo siku ambayo ulizaliwa, kama ulizaliwa tarehe 15 mwezi wa 10, utafanya maombi haya asubuhi wakati unaamka. Kabla hujafanya kitu chochote, hakikisha utakuwa siku moja kabla umeshaandaa mshumaa wako. Mishumaa inauzwa katika maduka ya asili, utaupata mshumaa wako. So utakapokuwa umeshanunua mshumaa wako huu mwekundu, utauwasha mshumaa huu. Na utakapokuwa umewasha wakati mshumaa huu unaendelea kuungua, pale ndio wakati utaanza kuomba maombi hayo. Na sina haja ya kurudia maombi hayo, maana ni maombi ambayo yanakuhusu wewe mwenyewe, kumuomba Mungu kufungua milango yako ya mafanikio, kuomba vitu ambavyo unahitaji katika mwaka huo uvipate, kuomba ndoa, kuomba mafanikio, kuomba kutajirika. Utaomba kitu chochote ambacho unahitaji mwaka huo Mungu akufanyie. Utaomba kwa imani yako, ukiwa na imani thabiti, ukiwa sehemu yenye utulivu. Utauwasha huu mshumaa wako. Wakati mshumaa huu ukiwa unawaka, hakikisha unanuia vizuri. Huo ni wakati mzuri sana wa wewe kumuomba Mungu wako kwa imani yako kwamba siku yako ya kuzaliwa kusiwe na kitu chochote kitakacho kupungukiwa. Mwaka huo uwe mwaka wa mafanikio kwako kuliko miaka yote iliyopita. Vitu viongezeke kwenye mwaka huo, vitu viongezeke, kusiwe mtu wa kupungukiwa na kitu chochote. Utaomba uwe mwaka wa mafanikio kuliko miaka yote iliyopita. Utaomba Mungu akutendee vitu ambavyo ni vya ajabu na vya miujiza. Utaomba wakati una mshumaa wako huu unawaka. Na baada utakapomaliza kuomba maombi yako, utauacha mshumaa huu uwake mpaka uishe kabisa, usiuzime. Nasisitiza usiuzime mshumaa wako, hakikisha unaomba mpaka mshumaa huu. Utakapomaliza kuomba mshumaa huu usiuzime, uache uungue wenyewe mpaka utakapokwisha kabisa. Hayo ni maombi ya tatu ambayo nimekuelekeza. Kwa hiyo wewe utakachotakiwa kufanya ni kuchagua njia rahisi ambayo unahisi unaweza ukaifanya katika siku hiyo ya kuzaliwa. Itakapofika siku yako ya kuzaliwa, tafadhali usiiache ipite. Unaweza ukatumia njia hii niliyoelezea kwa kutumia karafuu na maji ya moto. Unaweza ukatumia asali kuomba mafanikio katika siku yako ya kuzaliwa, na pia unaweza kutumia mshumaa mwekundu. So utachagua njia moja, sio mpaka ufanye zote, hapana. Chagua kimoja ambacho utakifanya kwa imani ukiwa unamuomba Mungu wako akusaidie. Ukichagua ya maji, fanya ya maji. Ukichagua ya asali, ukichagua ya mshumaa, zote ni sawa kabisa. Hakutokuwa na kitu chochote ambacho kitakupungukia. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia nasisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti masomo mapya kwa ajili ya kuomba nguvu za asili za ulimwengu ziweze kukusaidia kwenye maisha yako. Asanteni sana.